Toxic, ameongea back. Okay, we are back to the BS. That's in short, tuko back to the BS. Toxic Maurugwash, Toxic Masta Wong, Toxic, it's always toxic, it's always. Actually, hata nimefurahi for the last 10 days, I think I haven't titled any video Toxic. I think tumekuwa busy or tumeongelea watu wengine sana. At some point hata mi huchoka. Mi huboeka nikititle naandika videos toxic, toxic, toxic. Yo, yo, yo. We have bigger things to solve. I think for the last couple of 10 days plus, Toxic hajatokea kwa title zangu. Msee sema, yo, by the way, for the last 10 days, yo bro, this is an improvement. Hebu mnipigie makofi. Nice. Nice, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nashukuru, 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 nashukuru sana, nashukuru sana. At least for the last couple of days, video zetu hazijakuwa zikititliwa toxic, toxic, toxic everywhere, everywhere. Now Toxic just spoke about the Masta Wong saying yo, akisema hizo story ni kind of personal, yeye hakuji ku address hizo shit. So I'm seeing some clips over here na ingine, na kuna msee alini plug on YouTube. Who are you? We gotta mention you and you gotta recognize you. Msee yote anani plug, you're supporting my movement. Anaitwa Izo Studios. Izo Studios alini plug link ya hiyo live, hiyo ya Toxic enye tutaiona hapa, but this one haina details mingi. Okay, hii haina, hii ni like 40 seconds. Hii link Izo, tunamuita Izo Studios. Izo Studios, shout out to you man.
Metro!
Sawa Izo.
Metro!
Okay, thank you, thank you to all my plugs, especially Young Ether. Okay, alini plug the full live yenye a huge portion of the live. This is like 4 minutes of what Toxic says. So he was kinda Toxic kinda clarified or ali respond to what the Kiamaiko incident things. Okay, of late the only person mwenye tumesikia from ni Morugwash. Ni amekuwa akituambia achana na huyu msee, huyu ni pedi, huyu msee ni pedi and all that. So we're gonna look at that. Toxic apparently called out bloggers who are currently changing a narrative, changing the narrative and spreading misinformation about the legal fallout from the Kiamaiko incident. The rapper made it clear that the story belongs only to those involved. Alisema ni story ya watu mbekse, si ndio? Kwa hii live. Acha ni play kidogo alafu tutaenda kwa the full one.
Ati Masta Wong ana noma na wewe, usiongee na ujui sijui ngori, funga mdomo. Story ya Wong na Toxic, achia Wong na Toxic. Mtaka mafala mkijaribu kuingililia story ya Tumbeki. Na kesho ukiniona na Kong
Sijui kama mna notice the attitude ama the tone with which Toxic is responding and saying or is anaongelea kuhusu Masta Wong is not the same tone that Morugwash has. Morugwash has a very hate speech kind of tone, and it's very clear Morugwash is the one who was badly hurt from the whole incident. But venye Morugwash ataongelea Masta Wong, si hata alimdropia diss track ya Morugwash iko na so much bile and it has a huge air of vengeance. Acha ni change battery. Ya Morugwash iko na huge air of vengeance, which is very very different from here Toxic. So tutaangalia hiyo live. Sikizeni tu.
Shaka. Ati Masta Wong ana noma na wewe, usiongee na ujui sijui ngori, funga mdomo. Story ya Wong na Toxic, achia Wong na Toxic. Mtaka mafala mkijaribu kuingililia story ya Tumbeki. Na kesho ukiniona na Kong Shaka.
Acha tuone ingine next.
East ni yetu. Fully bad, fully east. Si ndio ni wanisa tunaingia ghetto interior. One. Yeah. Na ama vlogger mnajaribu ku go against me. Ha, mtadunda vibaya sana. You will not prosper. I promise. Ai.
Ati mnajaribu kila saa kugeuza riba kunigeuzia nikae mtu mbaya. Mbato siku zombo.
Any weapon that has been formed against us,
Kuzombo mbato?
Anyway, Toxic anasema mabloggers wanataka kugeuza story. Mtadedi, mtaisha story yenu tu itadai.
Ati
Wacha tuone what Morugwash says. Morugwash jue wali elevate his story to wali take legal action, aka according to people wali snitch. But Morugwash kinda is, naona hapa ni kama his, yo, it's back to the BS in short. It's back to the BS.
Obindo kwani hizi stenjeni za nini malaya wewe? Stenjeni za kushika marezi.
Nikwambia Obi ndio planet. Whips for him. Woo! Whips for him again. Woo! Morugwash. Morugwash back to the BS, back to doing lives. Barely now it's like a month. Itakuwa a month in a few days, like in like 3-4 days since the Kiamaiko incident.
Marezi hawajui kutumia calculated plan, sawa?
Hey, Morugwash, acha kujitetea juu. Yo, Morugwash is losing a lot of street cred, bro. Whips for him. Morugwash is losing a lot of street cred from all this. Honestly, Morugwash hata akiingia lives zake za IG, yo, his own fans are turning against him.
Stenjeni ya kushika watu wa kusoma.
Watu wanamuita Kanono amejaa mwe mwere gangster wa 34, wa 34 chicks, mnamuita 34 chicks, 34 brides. Hey, yo, people are revolting against Morugwash. Imekuwa ikihappen sana.
Me too evil, me kill people.
Illiterate people.
Ati Obindo kwani hizi stenjeni za nini malaya wewe? Stenjeni za kushika marezi. Marezi hawajui kutumia calculated plan, sawa? Stenjeni ya kushika watu wa kusoma.
Yo, Morugwash is wilding at. Actually, me, Morugwash ananibamba is he's such a character in these old things. Morugwash is lit. I'm just saying he seems to be losing a lot of street cred from all this shit, all this drama. Okay? I thought Morugwash ulisema you're gonna kind of revenge. But sasa according to Obinna, akifanya video fulani juzi juzi, hizo recording zake alisema yo Masta Wong amemtext wako Stenje. I think Huruma Police Station. Yeah, na like two other people. So kina Morugwash clearly elevated this matter. Nataka tuangalie hiyo live ya Toxic and then I release you guys, ndio?
Chunga mdomo ya kijana, ujui mambo ni nini nafanyika, sawa? Ujui ni nini nafanyika tori za sheshe.
Mwambie ni yako siku zote.
Ah, East ni yetu. Fully bad, fully east. Si ndio ni wanisa tunaingia ghetto interior.
Yo, Toxic. That might be true. That might be true, but sidhani ni ghetto zote. And especially I know si Kiamaiko at this point. Seen the only one Nisa tunaingia hadi ghetto interior. Toxic, I think that that could be partly, if there is any truth to you. Hey, those that huwezi ingia ghetto zote interior. Kila ghetto, kila shimo iko na rules zake na watu wa huko wanajuanga kama wewe si wa huko. Okay, Toxic, acha kutuchocha man. Acha kutuchocha man.
Fully bad, fully east. Si ndio ni wanisa tunaingia ghetto interior. Kwani? Yeah. Na ama vlogger mnajaribu ku go against me. Ha, mtadunda vibaya sana.
Wanajaribu ku
You will not prosper. I promise. Ai. Ati mnajaribu kila saa kugeuza riba kunigeuzia nikae mtu mbaya. Mbato siku zombo.
Any weapon that has been formed against us shall not prosper.
Kuzombo mbato? Any weapon formed against us ati shall what nini?
Shall not prosper.
Ai, kwani ni kesho?
I have to interject a little bit. I have to interject a little bit just to say something. Yo, I think itakuwa very, very hard. It will be a very uphill task for Manati to achieve his true potential, okay? His true potential itakuwa very hard for Toxic. And actually hii hapenia rappers worldwide, okay? And especially now I'm saying it will be harder in our place, Kenya, in a third world country where systems don't really work for us. I'm saying it will be very, very hard for Toxic to achieve his highest true potential if he continues rolling like this. This is a day in the life of Toxic. Kuchia hata kuchill bado zabe, base, na mbogi, kivuta mashada, kiplay ngoma zake. This is very, it's very hard to grow and progress beyond a certain point with this lifestyle or mindset. That's my point. For Toxic to achieve his true potential enye clearly ishaonyeshana iko yake, hata si potential energy yake ni kinetic energy. Okay, watu tumesema 844. I think I know you're following me. Yeah, Toxic, it's not even about potential energy yake ni kinetic energy. It's already been tapped, it's already shown, matunda zake zimeonekana. I'm saying itakuwa very, very tough for him to achieve the highest level possible in his career if he continues rolling, moving like this. Kumove na mbogi, akuwa na Morugwash. And actually I think it's coming almost full circle. Morugwash, Toxic ako signed under label ya Morugwash, whereby quote unquote Gwash gets 40% of revenue yote Toxic ana make. Hiyo ni comment niliona kwa kuna msee alini plug aliniambia ni Gwethe TV. Actually mnataka nionyeshe ndio msiseme huu ni storyteller na si, mnataka nionyeshe ndio mjue mimi si storyteller manviri. Acha, let me retrieve. Kuna msee alini plug hiyo, nataka tumalizie hii vida. Yeah, hii vida Sabato alikuwa anasemea Patelo na Morugwash, and Gwethe TV would leave a comment saying anakula 40% kwa shughuli zote. So I think kuna something in that. Let's continue digging and getting more information. Mi nimewambia kenye nimeambiwa. Okay? Pia Mojo Jojo alikuwa ameniambia kitu kama hii last year 2025.
Tena tunawaambia
Na kwanza sasa tunataka kuwageuzia.
sahii mrazi bugda.
Ko fresh. Okay.
Yo, ase wana chill mbogi ate just yo wana play ngoma zao. Yo, hivi ndivyo by the rappers wanataka kuishi worldwide. This is nothing new. Nataka kuchill, kuchoma, kuchoma. Yo, without a good management, it will be very hard for Toxic to achieve his true potential. It will end up like many other artists wenye tumeona before. The list is so long hata siwezi ingia hapo. Zimenishika, zimenishika, zimenishika. Ah, unakumbuka wa msanii pia alienda na hiyo design. Pa, unaohit alafu unaenda. And many, many other examples hata tuwezi anza kuziongelea, but the recurring theme has been artists blow up, after a few years they become irrelevant when fans go to another artist and when you don't form a solid fan base, which siko sure about Toxic amekuwa na very huge impact for. I'm just saying itakuwa very hard for him to achieve his true high potential.
Yani kwa ngoma sisi tunakuanga madansa yani.
Kiasi niko kedi.
Kama unaweza chapa ngoma yako.
Niko live, niko live. Medi hapo na kushtua. Medi hapo kweli kweli. Mekauka mdomo jo. Navuta matire huko Kiamaiko.
Usiniambia kwa Kiamaiko anasema anavuta matire.
Mdomo jo. Navuta matire huko Kiamaiko.
Niko okay, tuko okay, tuko okay.
Okay.
Ana imply wako Kiamaiko. Ana imply wako Kiamaiko. Toxic is implying back to the BS, back to Kiamaiko. What?
Mekauka mdomo jo. Navuta matire huko Kiamaiko.
Niko okay, tuko okay, tuko okay.
Okay. Nikunywa maji unataka kiss. Atatuonyeshe mbogi. Full jeshi. Full jeshi, jeshi full force.
Guys, your top rapper, this is how he's day in the life. This is how he's hanging out. Whips for him. Ifikie Geoffrey Mosiria.
Kiamaiko siku zombo.
Yo, Toxic, uko hapa hii place ulikuwa hii day. This could be Sunday or Monday. Sidhani ni Monday, leo ni Monday. Inaweza kuwa weekend. Jua B-boys were flown to Kisumu for a show. Let that shit sink in.
London kwa mabuda.
Tulikosana na mtu mmoja, sikukosana na Kiamaiko. Kiamaiko ni ya siku zombo. Nakuja kwani?
Oh, Kia Toxic in Kiamaiko. So this is what it is. Anasema mlikosana na mtu mmoja. Hakosana na Kiamaiko. Kiamaiko bado ni zabe. Okay, I'm piecing these things.
Siku zombo.
London kwa mabuda.
Tulikosana na mtu mmoja, sikukosana na Kiamaiko. Kiamaiko ni ya siku zombo. Nakuja kwani? Sain kwa wapi? Ai, sikia ndo mwanacheza shit.
Amesema nini? Kuna kitu anatry ku whisper.
Ai, sikia ndo mwanacheza shit.
Ni mbaya.
Kubif na Pioneer.
Mbona nashuku Toxic anatuchocha? Sidhani ako Kiamaiko. Mbona nashuku anatuchocha?
Koshota ezana.
I swear sitaki kusikia.
Lakini mafans niko safe. Msiworry jo. Haizi nifanyia shit, niko bia, niko sambamba.
Idi ko karibu. Stay around.
Tuwe tunataka ile track ulituguzisha track zinaku oh, pin drop. Mmeshinda mmenisumbua hii wiki na hiyo pin drop. Ndawatolea msikie poa. Soon, soon. Sasa kwanza tukuja tufanye video ingine huku K. Tuonyeshe daily ni East kwani.
Cheki ile nani.
Ati Masta Wong ana noma na wewe usiongee na ujui ngori, funga mdomo.
Mad boy huwa kupost gari.
Achia.
Story ya Wong na Toxic, achia Wong na Toxic.
Okay.
Mtaka mafala mkijaribu kuingililia story ya Tumbeki. Sasa kesho ukiniona na Kong, ah shaka.
Ile hadi anati ule. Ai. Yaani nakutafuta ukai mahali
Ai.
Iza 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 ala iza alikuwa iza iza.
moja.
Bana bana.
Eh.
Nimelike alai.
Rano bana.
Lirikali.
Hapo neti, kabisa neti hapo.
Alai wewe.
Kabisa neti.
Kuna lirikali London bro. Shaka dula fana mboka doba.
Ati nilikali akuji Kameko, mwambie Kameko ni aje.
Mboka ni doba siku zombo.
Maeta wakalie.
Ah, kinakoga tu nikukalia, kwani kuna namna ingine?
Mboka doba, pana dandia karia.
Hakuna namna ingine.
Achilia moja freestyle.
Nipige moja. Acha nitoe hii kwanza tupige
Ati baby face hebu sare za ku.
Ati siko udu.
freestyle hapa. Ndio. Hadi video imetokea nimeona.
Kodi ishatokea.
Ishatokea.
Hebu kwanza tupige mapromo.
Ndio.
Ndio nimetumiwa jana nimeonyesha jaona.
Nimeona sasa nilikuwa huko studio kwa Jay.
Ndio inafaa, ndio inafaa. Hebu kwanza charge.
Bana jo, kuficha ficha white tu.
Yo loud inakam.
Okay. Okay, that's the portion of the life that we've gotten from this, yo. Ngori, nasikia Mama Wong alisema Eid karibu ni doe. Anyway, see you on the next one, guys.